Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Hii ni simulizi yenye kusikitisha, lakini upande mwingine yenye kutia moyo kwa mwanadada huyu ambaye ni mlemavu asiyeweza hata kusogea hatua kadhaa kutokana na ulemavu alionao. Mwanadada huyu anayejulikana kwa jina la Nazifa Sharif Mola ni msichana mwenye mlemavu wa miguu ambaye kwa sasa amewashangaza wengi na kuacha midomo wazi. Ni kufuatia kuwa amekaa miaka 5 bila kuhudhuria darasani, lakini kwa rehema za Mola, ndugu Nazifa ameweza kufanikiwa kutimiza ndoto zake za kusoma na hadi sasa kufika levo za chuo kikuu. Ila ndugu yetu huyu changamoto yake kubwa ni namna ya kuhudhuria masomo yake hayo katika hiyo ngazi mpya ya chuo kikuu, kama ambavyo anavyotueleza mwanadada huyu Nazifa Sharif Mola.
Nadhifa Sharifu Mola. Mimi ni mwanafunzi ambaye nimekuwa hapa na nimejumuisha wote kwa sababu nina malengo. Pia nashukuru sana kwa kunipatia huo msaada niliouomba. Naiomba serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia iweze kunisaidia ili nipate kutimiza ndoto zangu, kupata bajaji kwa ajili ya kuendea chuo, kwa sababu mazingira ya chuoni kule sio rafiki sana kwangu. Mimi siwezi kujisogeza wala kusogea kwenda sehemu yoyote ile. Kwa hiyo nahitaji msaidizi awe nami muda wote ili nipate kufika katika vipindi asubuhi na pia mambo mengine ambayo nitayahitaji kwa muda huo.
Miembe Saba Sekondari. Ni binti ambaye anapenda shule, alafu ana ndoto kubwa. Kwa hiyo hata baada ya tatizo kutokea, ni kwamba baada ya kukutana naye, nakumbuka alisema tu, mwalimu, mimi nataka kusoma. Utasomaje kwa mfumo huu, tunaendeje Nadhifa? Akasema tu vyovyote, ila nataka kusoma nitimize ndoto yangu. Tulichokifanya kama walimu wawili watatu ambao tuliweza, kwa sababu kazi za shule pia zinatubana na huku pia tunamhitaji na yeye pia anatuhitaji, tuliweza tu kujigawa kwamba kwa muda fulani unatoroka shuleni unakuja kumfundisha. Ukimkuta hayuko vizuri atakwambia mwalimu, naomba uniachie notes zangu, nitazisoma baadaye nikiwa vizuri. Ikawa inatupa nguvu, inatupa moyo. Tunashukuru baadhi ya wenzie pia walikuwa wanaweza kutoka shule kuja kumfundisha, kumwelekeza mawili matatu aliyosoma. Lakini jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba alikuwa na kichwa ambacho ni chepesi, kwa sababu hivi hivi wapo ambao wanaweza kuhudhuria shuleni siku zote lakini wasiweze kufanya kama yeye. Jambo la kushukuru ni kwamba alisoma, alimaliza vizuri, akafaulu kwenda advance, na pia akaidhihirishia dunia, akaidhihirishia Tanzania kwamba pamoja na ulemavu wangu, pamoja na udhaifu wangu, naweza nikafanya kitu fulani. Sasa inaumiza kidogo kwamba kafikia level ya mwisho kuweza kutimiza ndoto zake, kidogo tunaanza tena kupata shida. Kama mwalimu nimeumia kiukweli, nimeumia. Sijui, lakini niombe serikali, niombe taasisi, watu binafsi ambao wataguswa na tatizo la Nadhifa waweze kuingilia katikati ili aweze kutimiza ndoto zake, kwa sababu kupitia yeye kuna watu wengine nyuma wataona kumbe na sisi tunaweza. Kupitia yeye atakuwa ndio daraja la watu wengine, kuna watu wanamwangalia. Kwa hiyo naiomba serikali, naomba washirika tofauti waweze kusimama dhidi ya Nadhifa. Nashukuru.
Kama amekaa miaka 5 bila kusoma, ameombewa akaenda kusoma, na sio kusoma, anasomea nyumbani. Mimi nina uhakika kwa huduma aliyepata ya walimu wa hapa Miembe Saba na hata huko wapi Zogowale, nina uhakika hata kula liko atapata walimu kama huyu wa kuweza kumsaidia.
Zogowale Sekondari. Kabisa.
Kwa kweli anahitaji kufanya kitu cha maana. Mimi nishukuru, ila tu niombe taasisi ya JAI basi mambo haya yasiwe ya mwisho, iwe ni mwanzo. Huko tutakapokwenda tunazungumza mambo, jamani huko kuna hili, jamani huko kuna hili, jamani huko kuna hili. Kwa kweli kijana wetu anatutia moyo, pamoja na udhaifu wake, lakini anatuonyesha kama yeye ni mzima, anaweza kuwa na kufanya kitu kingine chochote kama watu wengine wazima.
Nashukuru sana kwa.
Najat Kids. Tulelewe hivi kwetu ndio sawa, watoto wazazi tunawaambia, si ya siku hizi malezi mabaya, sadaka ya enzi ya.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.